Sasa hivi kunaweza kuzalishwa watu wasiokuwa na misingi ya Kikristo. Hawana misingi ya Kikristo, bali wana misingi tu ya kuamini miujiza na misingi tu ya kukusanya watu. Umeona? Issue sio kukusanya watu. Yesu mwenyewe alisema.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, uhali gani popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena tumekutana na mtumishi wa Mungu Frank Mchovu, sauti ya Radi. Tupo naye live hapa kupitia Maks Media. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Uko poa kabisa?
Nipo salama kabisa.
Mwaka tumeupokeaje?
Tumepokea kwa kishindo mwaka huu.
Okay. Tunaonaje mwaka huu?
Mwaka huu sio mbaya. Mwaka sio mbaya.
Okay.
Ndio, ndio.
Sawa, sasa kuna baadhi ya watu wengi wamekuwa wakilia sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na watumishi wa Mungu ambao si halali. Sasa hivi kumekuwa na miujiza mengi sana ambayo si ya kweli bali ni ya kumrubuni muumini. Kwako wewe, miujiza hii ambayo inatokea unaona kabisa hii sio muujiza wa kweli, huu muujiza wa kumvuta mtu ambaye unaona kabisa atakuja kutoa chochote. Ipo
Sawa, hivyo vitu vipo, wala siwezi nikasema kwamba vitu hivyo eti havipo. Hivyo vitu vipo sana. Na unajua kwa nini nakuwa hivyo? Ni kwa sababu watu sasa hivi wanahitaji watu. Yaani makanisa ya kipindi kile cha zamani yalikuwa sio lazima watu wawe watu wengi kwenye kanisa. Lakini ilikuwa unakuta mtu kanisa, watu katika kanisa wako watu hata 100 au 150 au hata watu 40, 30, lakini watu wanafundishwa neno mpaka wanalielewa. Kwa mfano si kipindi chetu tunaposali makanisa tukiwa wadogo, haya makanisa ya Lutheran haya, tunaposali tukiwa wadogo, unakuta unafundishwa kitu misingi mpaka unaelewa. Mwanafunzi ambaye anapokea kipaimara, yani anapofundishwa kitu mpaka anakielewa. Unaona, hata ukitoka hapo, hata ukienda kwenye makanisa mengine ya kiroho ya kipindi kile cha nyuma, hivyo hivyo mtu anafundishwa misingi mpaka anaelewa. Sasa ile misingi inabidi sisi tukue nayo, hiyo misingi tukue nayo. Lakini kwa misingi inayoendelea sasa hivi, kwa mambo yanayoendelea sasa hivi, kuna watu ambao watazalisha watu ambao hawajui chochote kinachoendelea katika ufalme wa Mungu. Zaidi ya kujua tu kwamba kusema hiki kusema hiki, lakini ile misingi haiko ndani yao, kwenye maisha yao misingi hawana. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi kunaweza kuzalishwa watu wasiokuwa na misingi ya Kikristo. Hawana misingi ya Kikristo, bali wana misingi tu ya kuamini miujiza na misingi tu ya kukusanya watu. Umeona? Issue sio kukusanya watu. Yesu mwenyewe alisema, kuna kipindi alisema, kuna kipindi alikuwa anakusanya watu kwa sababu watu walikuwa wanamfuata Yesu kwa sababu Yesu anafanya miujiza, lakini kuna kipindi alikuwa anamfuata Yesu kwa sababu Yesu alikuwa katika ile mikutano anagawa chakula bure. Umeona? Lakini Yesu kuna kipindi akaja akasema, Bwana, sasa hivi hamna chakula, wala sasa hivi hakuna tena maswala yale ya miujiza. Sasa hivi Bwana, nataka muule mwili wangu na kuinywa damu yangu. Manake wale mafundisho yake,
wale mafundisho
na wawe kama yeye. Watu walianza kutawanyika. Yayo mafumbo alikuwa anaongea kumuelewa, watu wakaanza kutawanyika. Umeelewa? Sasa watu mara nyingi kwenye mafundisho yale ya ukweli hawataki. Unapofundisha mafundisho ya ukweli, watu wanatawanyika mmoja baada ya mwingine. Lakini wanapoona miujiza, watu wanakusanyika. Wanashindwa kuelewa kwamba hata shetani naye ana miujiza vile vile.
shetani naye na
Kwa mtu anaweza akaja akasema mimi sasa hivi nimeokoka, mlokole. Mimi sasa hivi mlokole. Akajiingiza kwenye mgongo wa kanisa. Alafu katika mgongo wa kanisa alipojiingiza, akaenda kuna huku akajifanya kufungua, akafungua huduma, ama akawa chini ya taasisi fulani, akaanza kufanya miujiza ambayo inatokana na nguvu za giza. Umeona, kwa sababu ile ni miujiza na watu wanaona penda kuona ile miujiza, watakusanyika, watamfuata.
kuna utofauti upi wa miujiza ya nguvu za giza na miujiza ya Mwenyezi Mungu?
Miujiza ya Mungu ni miujiza ya kudumu, lakini miujiza ya nguvu za giza sio miujiza ya kudumu.
Kama
Miujiza ya nguvu za giza sio ya kudumu, kwa sababu miujiza ya nguvu za giza ipo hivi, inakuwa haina misingi. Haina misingi. Unaelewa? Misingi ya neno la Mungu. Misingi ya neno la Mungu. Sawa, wewe unamuombea mtu leo, yule mtu kweli anapona. Lakini huyo mtu umemwekea misingi gani ili mashetani asimrudie? Kwa sababu Yesu anasema pepo mchafu amtokapo mtu anapitia katika sehemu, anaondoka anapita sehemu ambayo hakuna maji wala haendi kuzimu. Huyo pepo mchafu anaenda anatua juu ya mti. Manake anaenda kwa mtu mwingine, anarudi kwa mtu mwingine, au anarudi kwa yule mtu aliyemtuma. Umeona? Baada ya muda fulani yule pepo anasema nitaenda, nitakapokuta ndani kwake kumepambwa, maana yake kuna mambo ya kidunia. Yule pepo anachukua wenzie saba wenye nguvu kushinda yeye, anakuja na kaa nao. Sasa ina maana kumepambwa, huyu mtu ana mambo yale ya kimungu, huyu mtu ana mambo ya kidunia. Sasa watu wengi wanaoombewa misingi mikubwa ili pepo hizo zisirudi tena kwenye maisha yao, wanatakiwa wawe na misingi ya neno la Mungu. Wawe na misingi ya neno la Mungu. Hata kama mtu atainuka sio kutumia mafuta ama kutumia maji, haina maana mafuta hayo ndiyo Yesu, haina maana maji hayo ndiyo Yesu. Umenyelewa vizuri? Yesu anabaki pale pale kwamba huyu ni Yesu. Mafuta ama maji yanabaki tu kama ni vitendea kazi tu vya kiroho, lakini neno la Mungu linabidi libaki pale pale, kusimama kama neno la nini? La Mungu. Kwa hiyo ukianza kusema sijui wanaotumia mafuta ndio nani bwana, wale ndio manabii wa uongo, wanaotumia maji ndio manabii wa uongo. Kuna watu sasa hivi hawatumii mafuta, hawatumii maji, lakini ni watu waovyo kabisa.
Hao ambao wanapata miujiza feki wanajitoaga wapi hiyo miujiza?
Kwani wewe mganga wa kienyeji hawezi kufanyia miujiza? Mwana mazingaombwe hawezi kufanyia miujiza feki? Sisi kipindi chetu ambacho sisi tunakuwa shuleni kwetu walikuwa wanakuja wana mazingaombwe.
Kwa hiyo sasa wamegeuka kuwa na manabii.
Mwana mazingaombwe anakuja, mwana mazingaombwe anamchenganisha mtu kicha na kiliwili, tunaona hapo, alafu mtu anarudi tena kuwa mzima. Tunaona mazingaombwe kama hayo. Tuna mazingaombwe mtu anachukua mfuko ambao hauna kitu, akifanya fanya hivi mara imetokea nini? Mara imetokea chupa. Lakini sasa ukiona vitu vinaenda nje ya misingi ya Mungu, hivyo vitu maana yake hivyo vitu sio vya Mungu. Ukiona vitu vinaenda nje ya Biblia, hivyo vitu sio vya Mungu. Kwenye Biblia Mungu anazungumzia kwa habari ya vitu vijavyo. Kwa mfano mafuta kwenye Biblia yapo. Hata Agano Jipya mafuta yapo. Maji yapo kwenye Agano Jipya, yapo kwenye Agano la Kale. Kwa hiyo huwezi kusema eti maji sio mafuta ni na nini. Wewe utakuwa hujielewi wewe na huelewi Biblia vizuri. Lakini mtu anapoinua anasema nini, mkachukue nazi. Ile nazi mtakwenda taziombea tena kupasua njia panda, mikosi yenu utaondoka. Hiyo nazi kwenye Biblia imeandikwa wapi? Chungu kwenye Biblia kimeandikwa wapi? Kuna watu wamefungwa kwenye chungu. Wamefungwa kwenye chungu, mambo ya uganga. Hayo ni mambo ya uganga na uchawi. Eti unaenda chungu vinaombea, mtu anaenda kupasua njia panda. Hivyo vitu havipo kwenye maagano. Hivyo vitu havipo kwenye maagano. Si kuna maandazi ya upako. Maandazi ya upako.
Kuna keki ya upako.
Keki ya upako, keki ya upako wapi? Wapi keki ya upako? Yaani wewe utengeneze keki uiombe. Hivyo kwenye Biblia havipo. Hivyo ni vitu ambavyo havipo kwenye misingi ya Biblia. Kwa hiyo vitu kama hivyo sio vya Mungu, yeye ni matakwa ya watu wengine. Umeelewa vizuri? Ni matakwa ya watu wengine. Kingine ni watu wanashindwa kusikiliza sauti ya Mungu. Kwa mfano mtu Mungu anakuambia, bwana wewe wakati wako bado wa kutumika. Wewe wakati wako wa kutumika kusanya watu 5,000, watu 10,000, watu 50,000, bado wewe ni wakati wako wa kukusanya watu 30, 20, watu 15, watu 10, kulingana na nidhamu yako ya kiroho na utendaji wako wa kazi kiroho kwenye upande wa Mungu. Sasa kuna watu wanafosi, umenyelewa? Anafosi kwa sababu anaona kuna watu wanakusanya watu wengi na yeye anataka kukusanya watu wengi. Sasa kwa sababu ya anafosi, kinachokuja kutokea ni kwamba ndio hicho, atafanya vitu ambavyo hajaambiwa na Mungu afanyaje, hafanye. Kwa mfano ukitaka kufosi watu wengi lazima uwe na uchumi mkubwa. Huwezi kukusanya watu 50,000 afu uchumi wako mdogo. Uchumi wako lazima uwe mkubwa, kwa sababu hapo katika hao 50,000 utakaokusanya lazima uwe hapo na vitu vingi. Lazima uwe na watu wa media, lazima uwe na watu wa vyombo, lazima uwe na wasimamizi, lazima uwe na watu. Sasa wote hao ni watendaji kazi katika kazi ya Mungu. Huwezi kuleta watu wa media lazima bila kuwa na pesa. Huwezi kwenda kwenye media au kwenda kwenye TV, kwenda kwenye radio bila kuwa na pesa. Ndio unatakiwa na mamilioni ya pesa.
Sasa kutokana na hivyo ndo nakuta watu wanaanzisha vitu ambavyo wanasema upako, lakini sasa sio upako, ni kwamba watu wanataka kujivunia nini? Kupata zile pesa kwa ajili ya kuendesha hizo huduma.
Na kwa mfano mafuta ya upako unavyoona yanatakiwa kuuzwa kwa bei gani? Au yanatakiwa yatolewe bure?
Mafuta upako huwezi kutoa bure, kwa sababu yale wewe upati bure. Hakuna sehemu mchungaji anaenda kuchukua mafuta bure. Na kingine sio kitu kutoka madhabahuni kumpa mtu. Madhabahuni hakitakiwi kitu kutoka eti unatoa pesa madhabahuni, sadaka madhabahuni unawapa waumini. Hakuna kitu kama hicho kwenye Biblia, bali waumini ndio wanatakiwa watoe kitu kwenye madhabahu. Sasa iko hivi, mafuta yanauzwa, lakini ukiniambia mafuta yatolewe bure, manake kuna sadaka itatoka kwenda kununulia mafuta alafu watu wapewe nini? Bure. Umeona? Lakini yale mafuta ya kuendeshea, kwa mfano naendesha ibada kwa ajili ya kuombea watu, yale mafuta unaweza ukatoa bure, unaweza ukatumia bure. Lakini yale mafuta ya watu kuondoka nayo, yale hauwezi ukatoa bure, kwa sababu yale yako nje. Umeelewa? Na kingine ni kwamba mafuta yananunuliwa kwa gharama. Mafuta yananunuliwa kwa gharama, na mafuta ya mzeituni ni gharama kubwa. Kwa hiyo mafuta yale yananunuliwa kwa gharama. Sasa mafuta yananunuliwa kwa gharama, kwa mfano mafuta ikiwa ni mafuta, wewe ukipiga mahesabu, si umenunua nini na nini, umeweka mpaka mafuta yamekamilika, hela yako wewe labda ni shilingi 3,000, basi mfanyie mtu hata shilingi 5,000.
5,000.
Mfanyie hata 5,000.
Muuzie shilingi 5,000.
Mfanyie hata shilingi 5,000. Nimetoa mfano. Kwa mfano gharama yako shilingi 3,000, mfanyie mtu hata shilingi 5,000. Kwa mfano gharama yako ya mafuta ni shilingi 800, mfanyie mtu hata shilingi 2,000. Au
Unauza bei gani?
mimi mafuta nauza shilingi 5,000.
5,000. Yapo kwenye ujazo huu.
Mafuta yapo kwenye ujazo huu hapa. Mafuta yapo kwenye ujazo huu hapa. Haya mafuta yaliyokuwa kwenye ujazo huu, haya mafuta unachangia sadaka shilingi 5,000 kwa ajili ya kuendeleza huduma na kuendeleza huduma na kuendeleza msingi wa hiki ambacho tunakianzisha. Umeona? Yapo design mbili, nyingine ya rangi hapa.
Design mbili. Naona kama vichupa viwili tofauti au yote yanafanana.
Vichupa vyote hii vinafanana.
Sauti ya Radi, nabii wa kweli. Mafuta ya uzima, Isaya 10 mstari wa 27.
Ndio. Na maji,
Haya ndio ya mafuta ya mzeituni.
mafuta mzeituni hayo.
Okay.
Haya ni mafuta ya uzima.
Kazi yake kidogo tu.
Kazi yake haya hapa, haya ni mafuta ambayo ni mafuta ya mzeituni, yanatokana na mti wa mzeituni. Kwa mafuta haya yanaombewa kwa umakini sana na anaachiliwa nguvu kubwa za Mungu katika mafuta haya. Haya mafuta sio Yesu. Haya mafuta sio Yesu. Yesu heshima yake ni kubwa sana, inabaki pale pale. Haya mafuta ni vifaa vya kiroho kama Petro alivyokuwa anatumia na kama mitume wengine walivyokuwa wanatumia. Kwa hiyo haya mafuta ni mafuta yaliyoombewa. Unajua kitu kikiombewa na kikabarikiwa kinakuwa na upako na nguvu za nini? Za Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye ana matatizo ya kiroho anapoenda kutumia mafuta haya, huyo mtu anapokea nini? Uzima. Kwa mfano, kuna watu ambao imani zao ziko chini. Huwezi kumwambia huyo imani yake aipandishe juu akapambana na vita kubwa ya kiroho iliyokuwa ndani yake. Lakini kwa kupitia mafuta haya, hata akiombewa, akienda nyumbani, akiwa amezidiwa ama anashambuliwa na nguvu za giza, hata na roho za mauti, haya mafuta yanaweza kumsaidia.
Matumizi yake
Matumizi yake mtu anaweza akapaka. Za kutumia kwenye kupaka. Unapaka. Unaweza ukapakaa tu kawaida, unaweza ukapikia kwenye chakula, lakini vile vile unaweza ukaweka hata kwenye chochote, kwenye mkate, kwenye nini ukatumia.
kutumia kwa kulamba.
Yani kwamba unaweza ukapakaa ukatumia labda kutengenezea kwenye mkate, vile vile unaweza ukapikia kwenye chakula, vile vile unaweza ukatengenezea hata kwenye kitafuno chochote, vile vile unaweza hata ukapakaza hata sehemu vikaleta ishara fulani katika maisha ya mtu ama katika eneo.
Sawa, nimekuona una maji pia, sauti ya radi.
Kuna maji haya. Haya maji ni ya nusu. Haya maji ni ya nusu, Nusu lita.
Okay.
Haya maji ukiyasoma hapo yameandikwa sauti ya radi, nabii wa kweli, maji ya chemchemu ya uzima. Isaya 58 mstari wa 11.
Okay. Hayo nayo
Haya mimi ninauza 2500. Kwa maana hiyo hapo ni kwamba sadaka ambayo ninaipata kutokana na mafuta au sadaka ninayopata kutokana na maji ndiyo sadaka ambayo inatumika.
pesa ambayo unaipata kutokana na nani?
Faida ninayopata hapa, kwa mfano hapa kwenye maji, faida inayopatikana na kuingia huko kwenye maji, faida yake ni kama shilingi 850.
Okay.
850. Lakini na kwenye mafuta hapa faida yake ni kama shilingi 2300.
Okay. Okay. Watu wanapenda yapi? Mafuta na maji, watu wanapenda.
Watu wanapenda vyote.
Wanapenda vyote.
Wanapenda vyote, wanapenda mafuta, wanapenda maji. Na mafuta yanayotoka hapa mtu akatumia hajaona matokeo, sidhani. Lakini mafuta yanayotoka hapa yanakuwa na nguvu kubwa za Mungu, yanakuwa na uwezo mkubwa katika kufungua vifungo na kuponya magonjwa.
Sawa, sauti ya radi, mtumishi wa Mungu.